Nadhani ni kweli ni mchezo wa mwisho, ni tunaenda kucheza na timu nzuri ya Tanzania Prisons yenyewe imeonyesha kiwango kizuri kwenye hizi mechi za mwisho, na pia ni siku yetu, naweza sema kama ni sikukuu kwetu kupata kile chenye tumehangaikia mwaka mzima, kupita safari mingi, kupita mechi mingi, kupita challenges mingi. Sometimes kulikuwa na joy, sometimes kulikuwa na masikitiko, lakini kwa kumalizia kuwa bingwa wa NBC Premier League ni kitu kikubwa sana kwa sisi, sana sana ni mwaka wa pili mfululizo. Nikizani kesho tunataka tukue pamoja na mashabiki wa kwetu, wanachama, uongozi, watu wote tufurahie pamoja ile jasho yenye kile kitu chenye tumetumikia kwa mwaka mzima. Lakini pia tunajua kama tunaenda kucheza mechi kama klabu ya Young Africans ni klabu kubwa. Kila mechi inakuja na pressure ya kwayo, na tunaamini kama mechi ya kesho ni pia ni mechi yenye tunaingia uwanjani na kutafuta matokeo mazuri pembeni ya hiyo sikukuu ya kupata kombe.
Asante CEDRIC KAZE, na ni wakati wetu wanahabari sasa kumuuliza maswali. Huu ni mkutano wa mwisho kabisa. Si vibaya akapigwa maswali yale yanaendana na uzito wa mchezo wenyewe. Karibu sana.
Ndio. Kocha, kwa mechi iliyopita ni kama mlifurahia kwa upande mmoja matokeo kutokana na kwamba mlitanguliwa mkaja kufanya comeback mkasawazisha, lakini katika kauli yako ulisema mlifungwa kutegemea na mazingira mliokuwa. Kwanza mlichoka, hamkufanya mazoezi, lakini kuacha wachezaji ambao hawakuwa na nafasi ya kucheza kwa muda mrefu. Mechi hii ya Prison ambayo mnaenda kuhitimisha ukaahidi furaha. Kuna kitu gani kiufundi mmekibadilisha kuanzia wachezaji wenu, lakini kisaikolojia, kiufundi na baadhi ya wachezaji ambao hatukuwaona, akiwemo pengine Mayele hatukuona kwenye huo mchezo, wakati wa ushindi kesho kuwepo, lakini kadhalika namna ambavyo mmejipanga kiufundi kushinda na kwamba kweli furaha kubeba kombe kwa umeshinda mchezo huu.
Nikizani conditions zenye tumechezea ndani mechi na Aisha zilikuwa ni condition naweza sema kama ziko exceptional, yani ni condition hazionekani kabisa katika ulimwengu wa football. Lakini wachezaji wamefanya jitihada kubwa sana. Na pia nimewaambia kama kesho mtaona mchezo tofauti. Tumeshapata siku mbili za kupumzika, siku mbili za kufanya mazoezi, siku mbili za kujiandaa, siku mbili za kurudisha akili na nguvu pamoja, na pia wachezaji wengine hawakucheza mechi inaisha, na hiyo wakapata muda wa kupumzika juu waje waongeze nguvu kwenye mechi ya kesho. Mimi naamini kama mechi ya kesho itakuwa tofauti kabisa. Pia ni mechi yenyewe kwa sisi ni mechi ya kujiandaa, ni kama naweza sema kuna watu wanafuatilia hivi vitu hata wanamuziki wanaenda kwenye stage masaa kadhaa mbele ya kwenda kufanya ile performance, anasema kama naenda kufanya repetition ya mwisho, na hii pia ni repetition ya mwisho yetu kwa kuelekea kwenye finali ya tarehe 12 ya Azam Sports Federation. Na ndio maana tunajua kama hivi kila mtu amesharudia kwenye akili ya concentration, amesharudia kwenye akili ya kuangalia mechi ya kesho, ni yenyewe itakuwa ni kama kioo cha mechi ya Jumatatu. Sasa nawahakikishia kama hiyo mechi ya kesho itakuwa different na mechi yenye imemalizika.
Asante. Swali la pili. Yes.
Kaze, nataka nifahamu kwa upande wa kesho, najua Fiston Mayele ataanza katika mchezo kwa sababu kutokana na mbio zake za kiatu, kugombania kiatu cha dhahabu cha ufungaji bora, lakini katika mchezo alikosekana mchezo uliopita. Nataka nifahamu kama mwalimu amezungumza naye vipi, kwa sababu mpaka sasa hivi anafuatia amemwacha goli moja.
Unajuaje anaanza kesho?
Njoo, nilikuwa nataka ni sasa mimi nadhani wewe una Hata sisi makocha hatujajua mwenye ataanza, lakini wewe unatuambia ataanza sana.
Karibu, karibu.
Nadhani either una mtu mwenye anakupatia habari, lakini ni vizuri kuassume hivyo. Kesho tutacheza mchezo, ni mchezo wa Young Africans na Tanzania Prisons. Ni mchezo wa kukabidhiwa kombe na pia ikiwezekana na tutafanya nguvu yetu kama wachezaji, benchi la ufundi pia kusaidia mchezaji kwenye kikosi chetu kwa kusema naye afikie malengo yake personal. Hiyo ndio maana nimekuambia ukiassume hivyo kama taanza ni vizuri kusema kama naona understand nani ya mpira, na hatuna hicho sio kitu chenye kinatuma tusinzie usiku nini, lakini tunajua tuko klabu yenye inajua kucheza pamoja, tutacheza pamoja, tutafute ushindi, na yeye akipata hicho kiatu cha mfungaji bora itakuwa ni vizuri sana, na tutahakikisha tunafanya nguvu zote kwa kumsaidia bila naweza sema kuhatarisha uwiano wa mechi wala uwiano wa kupata matokeo mazuri.
Asante mwalimu. Swali la tatu alafu tutamaliza pale. Swali la mwisho
Swali lilikuwa kwenye mfumo wa pressure ya Mayele kwa sababu ameshajibu kwa sababu.
ameshajibu eh? Shukrani sana, umekuwa na busara. Karibu hapa.
Asante. Mwalimu, naitwa Alhaji Zuberi, anatokea Ayoma TV. Kesho umethibitisha kwamba utakuwa mchezo wa burudani kwenu kwa sababu ni mchezo wa kupata kile ambacho mlipambania kwa msimu mzima. Lakini licha kwamba ni mchezo wa mwisho kwenye ligi, lakini sio mchezo wa mwisho kimashindano, kwa sababu kuna mchezo mwingine mgumu wa kutafuta kombe kule Tanga. Pengine mmejitahadharisha namna gani uwe mchezo wa burudani ambao hautaathiri viwango vya wachezaji ama nafasi za wachezaji kuelekea kwenye mchezo mgumu zaidi wa fainali?
Nikidhani gisi nimesema kama kesho ni kama repetition, general repetition ya mechi ya Jumatatu. Tunataka tuingie na mindset ya kama gisi tunataka kuingia kwenye mechi ya Jumatatu, concentration, commitment, na pia timu yenyewe ina njaa ya kupata mafanikio. Tumeshaongea na wachezaji, sisi wote tunajua kitu gani kinatusubiri kesho na chenye kinatusubiri Jumatatu, lakini tuko tunajiandaa vizuri. Tunaamini kama leo kesho tutakuwa vizuri na siku ya Jumatatu pia tutakuwa vizuri katika hiyo finali ya Azam Sports Federation.
Nakaribisha bonus question. Kuna swali la nyongeza kuhusiana na maelezo yake? Sawa.
Mwalimu, ni mchezo wa mwisho wa ligi kwenu ninyi kama Young Africans, hususan benchi la ufundi. Tuambie namna ambacho mnajivunia na pengine ulikuwa msimu wa namna gani kwenu ninyi kama Young Africans?
Naweza sema kama ulikuwa msimu mgumu. Msimu mgumu ukiangalia tukicompare na ule msimu na msimu wa mwaka jana. Ni msimu wenyewe nikiweza sema ukiangalia ukicompare hii msimu miwili, ule msimu tumemaliza msimu tuko unbeaten. Watu wote walikuwa, Yanga ilikuwa inafaa miaka mitano misita haijabeba kombe, watu wana furaha kubwa. Huu mwaka ni mwaka ulikuwa mwaka wa pressure sana, juu unatoka kubeba kikombe, watu wana expect kama unabeba kikombe tena. Pia kitu wana expect tena kama utakuwa unbeaten tena, yani pressure mara mbili, na pia unaenda kwenye michuano ya Afrika. Unfortunately hatukupita kwenye Champions League. Tukafungwa ile mechi ya Ihefu, paka kuja naweza sema kama maneno mengi, pressure nyingi, na pia sasa kwa hiyo wakati njo sisi kama walimu tukaona naweza sema nature ya watu, kama ule mtu mwenye jana alikuwa anakusifu kuhusu chenye umefanya, anakugeuka kwenye sekunda mbili tatu. Na sio mtu mmoja, watu wengi sana. Sasa nikadhani Huyu ulikuwa ni mwaka wenyewe tumejifunza vitu vingi sana, vitu vingi sana kuhusu fidelity, kuhusu nani mwenye anabaki na wewe hata wakati wa shida. Sana sana nakumbuka wakati hata kocha Nabi angekuwa hapa naye angewaambia wakati tumemaliza ile mechi ya Club Africain, tukatoka sare, kila mtu anajua kama tunaenda kutolewa kule. Nikizani tumeona vitu vingi vyenye unfortunately kwenye mpira ni njogi siviko, lakini tumeona nani anakuwa support wa kwako wa kweli na nani anakuwa support ile ya wakati mzuri. Lakini kitu kizuri tumemaliza vizuri, tumebeba kombe la ligi, tutafanya nguvu yote tubebe kombe la FA na tumefika kwenye finale ya CAF Confederation. Naweza sema kama ulikuwa ni msimu mzuri, na pia tutasema kama tukimaliza ile mechi ya Jumatatu wakati contract za kwetu zinakamatika, tutasema kama tumefanya kazi nzuri na tunaweza tukapumua tukasema kama tumefanya kile chenye tunaweza kufanya. Nilikuwa nataka niongeze kwa hiyo, kati ya mechi ya kesho tutakosa wachezaji watatu. Jesus Moloko amepata kadi nyekundu, Bernard Morrison, Khalid Aucho watakuwa suspended katika mechi ya kesho kuhusiana na kadi za njano zenye wamepata. Asante sana.